Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ningependa kutoa ufafanuzi katika hoja hiyo kama ifuatavyo. Kifungu hiki cha 5 katika kifungu kidogo che kimetamka kwamba Tume ya Utumishi wa Walimu kitaajiri na kitapandisha madaraja na kushughulikia nidhamu ya walimu. Lakini swala la mshahara kama mshahara bado liko katika sheria hii, na serikali ina marekebisho ya jedwali, na katika marekebisho haya tumeonyesha kifungu cha 22 ambacho tunakifanyia marekebisho ambacho kinasoma kama ifuatavyo. Katika schedule amendment ambayo imeleta serikali, kifungu 22 inasema kwamba in clause 22 as renumbered by A inserting immediately after paragraph B ya hiyo section 22 a new paragraph which reads C, prescribing the manner and procedure by which welfare of teachers including payment of salaries, allowances and pension shall be administered. Kwa hivyo swala la mishahara linashughulikiwa katika kifungu kingine ambacho utakuwepo taratibu ambapo Tume ya Utumishi wa Walimu inalipa mshahara kufuatana na sheria na taratibu za ulipaji wa mishahara.
Mheshimiwa Margaret Sitta.
Asante. Kwa niaba ya kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kile kifungu cha 22 ambacho ndio serikali imeletea marekebisho kinazungumzia juu ya waziri atakapokuwa anatunga kanuni, kwamba atakapokuwa anatunga kanuni ndio ataanza kuzingatia masuala haya ya mishahara. Sasa tukasema hivi, kitu kikubwa kama mshahara, kwa sababu unapozungumza juu ya ajira, jambo la kwanza linalokuja kichwani ni mshahara. Iweje swala la mshahara lisubiri mpaka waziri atakapotunga kanuni? Ndio maana tumeona hivi swala la mshahara, kwa kuwa tumeshakubaliana hapa kwamba mwajiri sasa ni TSC, basi na hapa hapa itamkwe kwamba naye pia atashughulikia masuala ya mishahara kwa niaba ya serikali. Lakini kifungu cha 22 kinazungumzia juu ya kanuni ambapo waziri atakuwa mwenye dhamana atajadili. Ndio maana tumeona
Amendment aliyosoma waziri, mbona naona?
Ndio kifungu cha 22, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini ameongeza maneno. Hebu tusomee yale uliyosoma. Naomba tusikilize, sio ilivyo katika sheria, ilivyo alikuwa amended.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hicho kimerekebishwa baada ya kutaka kwamba payment of salaries ionekane, na hata kwenye kanuni ni sehemu ya sheria, inapewa nguvu na sheria yenyewe, kwa hivyo inakuwa ni sehemu ya sheria hiyo hiyo moja. Kwa hivyo naomba nisome tena kwamba kifungu hiki sasa kitasema kwamba che 22 che, prescribing the manner and procedure by which the welfare of teachers including payment of salaries, allowances and pension shall be administered.
Margaret Sitta imejibu kwa sababu sio kule pembeni kwenye regulation, iko ndani ya sheria hapa. Nadhani iko vizuri.
Basi ibidi malizie kwa kusema hivi, Mheshimiwa, mimi nitakubali iende hivyo, lakini ni lazima niiweke wazi nia ya kamati ya huduma za jamii ilitaka kwenye functions ijitokee kwenye functions, kwa sababu functions zote zilizoko kwenye kifungu cha 5 ndio pale yameonyeshwa majukumu yote ya tume. Basi tukaona na kwenye mshahara iingie pale pale. Basi na vizuri nikatoa.
Mheshimiwa, hakika imeingia. Sasa kilichoingia hapa ndicho kitafanywa namna gani ya kulipa hiyo mishahara, lakini kiko hapa expressed kabisa.